Karibu katika mwendelezo wa makala zetu za kilimo na ufugaji. Tuko maeneo ya Nane Nane bado na tuko maeneo haya ukiwa katika viwanja vya John Mwakangale. Mwisho kabisa hapa utakutana na vitaru vya magereza. Wanalima bustani au mazao ya bustani yale. Hapa kuna vitunguu, cabbage, Chinese na mengine mengi, lakini nimeona hapa kuna vitunguu vya aina mbalimbali, vitunguu swaumu, vitunguu vya kawaida na vitunguu vingi ambavyo viko hapa maeneo haya ya magereza katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Ni vipi ambavyo wewe unaweza kulima kilimo hiki cha vitunguu kama unavyokiona hapa na kikakuletea tija nzuri? Bwana, jina lako kwa wale ambao hawakufahamu, lakini pia tuelezee kuhusiana na kilimo hiki moja kwa moja cha vitunguu.
Asante sana kwa majina, naitwa Sajenti Kiswigo, ni afisa kilimo Jeshi la Magereza, napatikana Nane Nane Mbeya, kwenye viwanja vya John Mwakangale, nyanda za juu kusini. Hapa tuposimama ni vitunguu, tunaita vitunguu maji. Tuna aina mbili za vitunguu maji hapa. Hapa matuta mawili haya kwenda hivi inaitwa Shani F1. Ni kitunguu kilichoboreshwa, kilicho improved. Ambacho kimeboreshwa. Lakini pia kinachofuata hapo ni Red Creole. Ni kitunguu nacho kitunguu kizuri. Mkulima namfundisha jinsi ya kulima vizuri apate faida kubwa. Kilimo cha vitunguu, kwanza unaanza kwenye kitalu, unaita nasari. Ukishaandaa shamba lako, unaandaa na unanunua mbegu zako, unasia kwanza kwenye kitalu. Ukishasia kwenye kitalu, baada siku ya kwanza unaposia inachukua siku 28 mpaka 30 mpaka kuhamishia shambani, tunaita transplanting. Kwa kutoka kwenye kitalu mpaka shambani inachukua siku 30, inakuwa tayari kwa ajili ya kuhamishia shambani. Na kifika shambani kinachukua miezi 3, na maana almost ni miezi 4 kinakuwa kiko tayari. Lakini pia inategemeana na ukanda wa baridi au wa joto. Kwa ukanda wetu huu wa nyanda za juu kusini kinachukua miezi 4 kinakuwa kiko tayari kishakomaa. Tunalima, tunamfundisha mkulima jinsi ya kulima kisasa, afuate zile kanuni, taratibu zile za kilimo.
Taratibu.
Akishafuata zile taratibu zote za kilimo anapata, kwa mfano kama hii Shani F1, ukikosa sana ni gunia 180 mpaka 200 kwa ekari moja. Hapo yani ndo umenani sana, umekosa, lakini hizi mpaka 200, 250, 230. Hii ni Shani F1. The same na hiyo hapo Red Creole, japo Red Creole huwezi kufananisha na Shani. Shani ni kitunguu kizuri sana.
Aha. Shani ambayo ndio hii.
Shani ndio hiyo hapo.
Aha.
Hapo kina miezi miwili na nusu, unaenda mwezi wa pili, bado hakijakomaa hapo. Lakini angalia tunda lake hilo.
Imagine hiki ni kina miezi miwili na nusu. Mpaka sasa kinaonekana hivi. Kikubwa kwelikweli na kizuri, kinavutia kama unavyokiona hapa.
Na hii mbegu inapatikana kampuni ya
Aha.
ndo wazalishaji wa hii mbegu.
Ndio.
Ndio inafanya.
Kwa sababu hivi ndivyo vitunguu ambavyo vinalimwa sana na watu wengi.
Ndio.
Naona tujikite kwanza hapa hapa.
Ndio.
Zile taratibu za msingi hasa kwa mtu ambaye anahitaji kulima, tukishatoa huko kwenye kitaru nyumba mpaka kuleta hapa.
Ndio.
Taratibu zipi nyingine ambazo anatakiwa kuzifuata kwa maana ya spacing tuta kwa tuta, spacing ya kitunguu kwa kitunguu?
Ndio. Okay. Process ambazo ukishatoa kwenye kitalu ukazileta shambani, cha kwanza unapanda kwa spacing, yani nafasi kutoka kitunguu kimoja kwenda kitunguu kingine. Kutoka kitunguu kimoja kwenda kitunguu kingine ni sentimita 5. Sentimita 5, unaweka 5 kwa 10. Maana kutoka kitunguu mpaka kitunguu sentimita 5, kitunguu tena kitunguu tena sentimita 5, au unafanya 5 kwa 8, 5 kwa 10, hapo mpenda kisasa.
Hiyo ni spacing tuta.
Na baada hapo tuta kwa tuta unapanda, kwa mfano kama hapa umepanda hapa sasa, inategemeana umepanda matuta wengine tunaita sesa.
Mwingine anaweza akaweka tu akalima tu bila matuta, napo lazima ufuate spacing. Inategemeana na eneo ulipo unatumia maji ya aina gani. Ni wewe, lakini lazima ufuate kanuni zile ambazo spacing kwa spacing.
Kwa hiyo ni bora mtu atumie system hii wakati wa kiangazi, ila masika
Ndio. Wakati wa kiangazi atumie hata mvua.
mvua tu kawaida.
Atumie kawaida.
Na umwagiliaji wake inakuwaje, inakuwa muda gani na muda gani?
Uzuri wa drip irrigation ina maana kwanza ina save ile nani gharama ya maji.
Upotevu.
Maji, upotevu wa maji, inatumia maji kidogo sana. Ndio uzuri wa drip irrigation, lakini mmea unafaidi, unakula maji ya kutosha.
Kwa hapo tunamwagilia kuanzia asubuhi
Tunamwagilia asubuhi na jioni.
na mara mbili.
Mara mbili.
Kinachukua muda gani kitunguu kuanzia siku, yani kuanzia kwenye kitaru mpaka siku tunakuja kuvuna?
Ni miezi 4.
Miezi 4.
Kwenye kitaru inakaa siku 28 mpaka 30.
Aha.
Ukishahamishia shambani kinakaa miezi 3.
Na miezi 3.
Ya, hii ni kwa nyanda za juu kusini kwa sababu kuna baridi. Lakini sehemu ya joto ni miezi 3.5.
Na kwenye joto kinawahi kutoka hiki.
Kinawahi kutoka.
Aha.
Ndio.
Sawa. Kuna lolote lile la kitaalamu ambalo ungependa kumwambia yule ambaye anatutazama kuhusiana na kilimo hiki cha vitunguu?
Kwa mtazamaji ambaye anatutazama, namshauri alime kitunguu kwa faida, yani alime kibiashara. Ni kina faida kubwa sana, kinamtoa mkulima. Pamoja na kulalamika kwamba kuna ajira ni kweli, lakini ukijiajiri ukajikita kwenye kilimo cha kitunguu, ni wengi kimewatoa, na tuna shuhuda nyingi sana. Watu wanakuja hapa, bwana tunashukuru, tulikuja tukajifunza hapa Nane Nane magereza, na kwa hiyo tukaita ku apply ile nani ile knowledge ambayo tulipata nani magereza na tumefanikiwa. Wengi kwa mshauri mkulima aje ajifunze au alime kitunguu kwa yeye alime kibiashara. Na kina faida kubwa sana, kama nilivyoongea kwamba unaweza kuwa na mtaji wako tuseme labda una 250,000 ukanunua mbegu ukapata gunia zaidi ya 100, 180. Tuseme tu labda ukapata tu ukauza hilo gunia labda kwa shilingi 80, una shilingi ngapi?
Yeah, pesa nyingi kwa gunia 100 na
Pesa nyingi sana. Ni pesa nyingi sana.
naam.
Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Na tupo hapa maeneo haya ya Nane Nane na tumefika katika vitalu hivi ambavyo ni magereza wanafanya kilimo cha bustani hapa, na kama unavyoona hapa tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na kitunguu. Kitunguu hiki kikiwa na miezi 2 tu na wiki kadhaa kipo hivi. Kwa kibakisha miezi kama 1.5 au miezi 2 hivi kiweze kutoka hapa shambani. Unaona ni namna gani ambavyo wewe kama mkulima ukiamua kulima hivi sasa utanufaika hiki kikiwa hivi. Naam. Tulikuwa hapa na Sergeant Kiswigo. Yeye ni bwana shamba au afisa ugani wa magereza ambaye anahusika pia na usimamizi wa vitalu hivi ambavyo unaviona hapa, kuanzia kwenye kitunguu, tunakuja kwenye cabbage, Chinese, sukuma wiki na vingine vingi kama beetroot tunavyoona pale, na amekuwa akifanya hivyo. Magereza amekuwa wakifanya shughuli hizi za kilimo pia katika maeneo haya, na mboga hizi zipo kwa ajili ya biashara pia, lakini pia na wao wanatumia mboga hizi hizi ambazo wanalima hapa ndizo ambazo wanatumia kule wakiwa magereza. Mimi ni Sauti Biego, hatuna la ziada leo hii. Fuatilia makala hii kupitia YouTube Shamba Hub Tanzania, lakini pia kupitia Instagram, TikTok pamoja na Facebook Shamba Hub TZ. Huko utajifunza mengi kuhusiana na kilimo na ufugaji.